Kitu gani? Nidhamu yetu. Kama si nidhamu tusingeweza kusubiri. Kama si nidhamu tusingekuwa tena kwenye harakati hizi. Kama si nidhamu tusingekuwa na mshikamano huu. Kama si nidhamu leo tusingekuja kwa wingi namna hii, kwa hamasa katika kusikiliza tumefika wapi katika harakati zetu. Mimi ndugu zangu, naomba niwashukuru kwa dhati kabisa. Haya mambo haya ndio ambayo sisi viongozi wenu mlotukabidhi, kwa hakika ndio yanayotupa moyo. Haya ndio yanayotujaza ujasiri. Ujasiri wa mwanasiasa yeyote, wa kiongozi yeyote ni wenzake. Kama nyinyi hamkusimama hivi, ndugu zangu, tungetetereka, tungechezewa. Lakini leo tunaheshimiwa, tunasikilizwa, tumeweza kufika hapa kwa sababu yenu.
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi.
Nasema haya kwa dhati na nasema kwa sababu naomba tutambue umuhimu wake na naomba tuyadumishe, tushikamane nayo. Kama tuna safari tunaendelea nayo, basi naomba tushikamane na mambo haya, na nawashukuru. Nimekuja maalum kwa niaba ya wenzangu kuwashukuru kwa haya. Tunafahamiana jamani? Najua wengine wanasubiri huko bwana, lakini tuna mambo lazima haya tukumbushane, kwa sababu hayo tunayo yatamani hatuwezi kuyafikia bila ya haya. Tukumbushane jamani, daraja yetu, silaha zetu, nguvu zetu ni zipi? Tukizisahau hatutofika maisha. Ndugu zangu, mnakumbuka kwamba tulipokuja, mnakumbuka kwamba mara baada ya uchaguzi, pamoja na yote yaliyotokea, sisi hatukupigwa na butwa wala hatukupigwa na bumbuazi. Baada ya uchaguzi tu tulikuja kwenu. Mimi tarehe 8 Novemba niko Pemba, uchaguzi tarehe 29, na mimi niwakumbushe siku ile watu tuko kwenye kupiga kura, viongozi wenu tumekusanyika kuandaa tathmini ya uchaguzi, na mpaka ilipofika alfajiri ya tarehe 29 ambayo ilishaingia tarehe 30 saa 11:30 tunawasilisha barua yetu ya kuonesha mapungufu makubwa na namna gani uchaguzi ulivurugwa mbele ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Hatukulala. Hao bwana wote walikuwa nyumbani kwangu, na ndio tulikofanyia kazi. Na najua, lakini sisi hatukulala kwa niaba yenu nyote. Sasa hiyo ndio kiasi. Sasa baada ya pale, pamoja na yote yaliyotokea ambayo yalikuwa kwa kawaida ya kushtua sana, mtu engemlaza tena chali bwana, akaamka kasoro yao ashabil kahfi, maana ungelala miaka mingi. Lakini sisi alhamdulillah, tarehe Novemba 5 tuko Pemba, Novemba 8 tuko Pemba. Na nikiwa Pemba nikaitwa Unguja, na tukaitwa kwa sababu ya kuanza hii safari ambayo leo tuna hamu sote kusikia tumefika wapi. Lakini wakati tulipokuja tuliwaambia mambo matatu, mimi naomba tusiyasahau, na hili tunalolisubiri kwa hamu, hili lilikuwa moja katika Mambo hayo matatu.